Jambo mpenzi mtazamaji popote ulipo na karibu katika Dira la Mjadala. Ikiwa ni siku yako ya kwanza kuungana nasi, basi usikose kusubscribe, kulike na kushare kwa channel yetu Dira la Mjadala. Karibu, mimi naitwa Regan Mwayuli. Hii leo Morara Kobaso alizuiliwa kuingia katika ukumbi wa Bomas alipotaka kuhudhuria kongamano ambalo ni maoni ya wananchi kuhusu kuondolewa mamlakani kwa naibu rais Rigathi Gachagua. Hata hivyo, Morara alijikuta pabaya alipokutana na watu wasiojulikana wakimshambulia katika ukumbi huo wa Bomas. Lakini je, kama mwananchi wa kawaida, Morara alitaka kutoa maoni yake. Je, ni mbona ashambuliwe? Basi hili ndilo swali linaulizwa na wananchi na watu wengi, kwa sababu kushambuliwa kwake kwa Morara ni hatia kama mwananchi wa kawaida. Usikose kufuatilia habari hizi kama mpenzi mtazamaji, usikose kufuatilia katika Dira la Mjadala. Pia usisahau kusubscribe katika Dira la Mjadala ili twende pamoja kama Mkenya wa kawaida. Mimi naitwa Regan Mwayuli. Ni mengi ambaye nakuandalia katika Dira la Mjadala kuhusu kinachotokea nchini pamoja na nje ya nchi hivi sasa, ikiwa ni kuhusu Morara Kobaso ambaye ameshambuliwa na kulazwa katika hospitali hapa jijini Nairobi. Inasemekana kwamba Morara Kobaso alishambuliwa alipotaka kutoa maoni yake kuhusiana kubanduliwa kwa naibu wa rais Rigathi Gachagua katika ukumbi wa Bomas hii leo. Lakini kama mwananchi wa kawaida, nadhani kwamba alifaa kuruhusiwa kutoa, kwa sababu kinachotafutwa na wananchi kwa sasa kuhusiana na kuondolewa kwa naibu wa rais Rigathi Gachagua ni mwananchi wa kawaida alifaa kuruhusiwa kutoa ushuhuda wake ama maoni yake kuhusiana, lakini inaonekana kwamba ameshambuliwa na watu wasiojulikana. Mimi naitwa Regan Mwayuli.